Dozen Selection.
Yo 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 yo, inakuwaje Bongo Tanzania? It's me again, nite JP Mchizi Kichizi. Leo tunatoka ofisini afu naingia mtaani kuzungumza na washikaji. Unajua design fulani kuna mastaa ambao wamepitia mengi sana, magumu mengi sana mtaani, lakini washikaji wa kitaa, je, wakiwasikia hao mastaa kama wamepitia magumu, wanaenjoy? Wanajifunza nini? Au wanasikia tu kwamba alikuwa fundi gereji afu wanabaki kusema hivyo tu alikuwa fundi gereji? Mimi nataka tuzungumze naye leo mtaani, naenda kupiga nao story kidogo, waniambie wanajifunza nini kupitia mastaa ambao waliwahi kupitia magumu huko nyuma. Sasa hivi ni watu maarufu na wanapiga mpunga mrefu sana huko mtaani. Nataka nijue wanajifunza nini, au sio bana? Nifate. Yes, bana, niko mtaani sasa na leo nataka tuzungumzie kuhusiana na Toto Bad Marioo, the kid you know. Huyu jamaa alikuwa ni fundi garage before hajawa star kabisa, na kwenye ngoma yake ya My Life amezungumza mengi sana vile ambavyo alivyopitia kule nyuma. Sasa hivi ni bonge la star na anapiga mpunga mwingi sana, na Januari 28 alifanya kitu poa sana pale Mlimani City. Sasa Marioo si ndo gumzo sasa hivi. Nataka niingie kwa washikaji ambao nao wanafanya kazi garage, waniambie wanajifunza nini kupitia Marioo. Marioo kwa sababu ni fundi garage wa zamani huko, au sio? Na sasa hivi ni star. Wao wanajifunza nini? Je, wanamtazama tu na kumwangalia kwamba huyu jamaa alikuwa ni fundi garage, ni star hivyo tu? Wanajifunza nini kupitia Marioo? Twenzetu kwa washikaji wako huku nyuma na wafuate niweze kujua wanazungumza nini kuhusiana na Toto Bad Marioo. Okay. Bana, huyu kweli gereji huyu. Bana. Yo yo wazee, inakuaje? Kama kaa. Aha. Shwari.
Shwari, inakuwaje mzee?
Mzuka baba.
Kama kawaida.
Naona harakati zinaendelea.
Harakati zinaendelea.
Hapa sielewi hata mmoja. Nitakuja kuongea naye vizuri. Wazee ni aje?
Kama ile ile.
Kama kaa. Freshi.
Karibu karibu.
Bana, kwa hapa harakati zenyewe si ndio hizi?
Hapa ile.
Bana, leo nataka nipige story na nyie. Najua kila mtu ana dreams siku moja kuwa mtu maarufu.
Hiyo.
Kama unataka kuwa mtu maarufu lakini pia unatamani kuwa na mpunga mrefu sana. Si ndio hivyo?
Yeah.
Najua kila mtu anataka hicho kitu. Inakuwaje mzee?
Bwana kama kaa.
Uko vizuri?
Dai bwana tupo.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Jonjo Motion.
Okay.
Yeah.
Ya, hii michongo una muda gani unafanya hii kitu?
Hapa na kama miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Before kuwa na hii kitu kufanya hivi kutengeneza magari, najua una ndoto yako. Ndoto yako ni ipi wewe?
Dai bwana, mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa kuwa player.
Ah,
Mchezaji wa mpira ya.
sasa ilikuwaje? Imefutikaje?
Da. Unajua haya mazingira ya sometimes wazee hivyo vitu havipendi.
Wazee wetu usicheze mpira wewe, una nini wewe?
Atoe ushirikiano, utavunja mguu bwana, maisha yenyewe magumu hayaeleweki, unaona bwana.
Okay.
Kwa ndo ikawa ndoto imefutika huko kwa tumedondokea upande wa pili kama hivi.
Okay.
Yeah.
Mzee, najua wewe ni kijana unamfahamu Marioo bana. Marioo katisha sana. Yaani sasa hivi anazungumzwa yeye ndo story kubwa, au sio?
Kabisa hiyo haipingiki.
Sasa Marioo before hajawa star alikuwa kama wewe hivi. Na ndio maana nimekuja kukutembelea, nataka nijue unajifunza nini kupitia Marioo. Au wewe Marioo unamchukuliaje?
Dai bwana, Marioo kwanza Mwenyezi Mungu azidi kumpa bless sana.
Story yake unaijua lakini.
Marioo story yake na naifahamu. Sababu alikuwa kama hivi engineer kaaso katokea huku hadi anafika pale. Unaona bwana, kapitia changamoto nyingi ila mchizi hajakata tamaa.
Okay.
Ya, kwa watu kama sisi natupa moyo fulani wa kupambana, ni kwamba kumbe inawezekana hivi vitu.
Okay.
Ya.
Sawa, lakini wewe ni umesema uko na ndoto yako kuwa mcheza mpira. Marioo sawa na kuinspire zaidi kwamba unamtazama kazi yake ilikuwa ni hii. Naona kama wewe umekata tamaa kwenye kipaji chako cha mpira. Kwa sababu tayari ushaambiwa utavunjika mguu kaacha. Kwa nini ungekuwa unakomaa mida hii hapa, ikishafika muda wa break kidogo unaingia kupiga mazoezi, mwisho wa siku nakuona tunamuona kama Samatta tayari.
Sema inabidi uchukue time ufanye kazi, uache kazi ufanye kazi.
Okay.
Unaona bwana, kwa hiyo na inahitaji support sana, unaona bwana. Kwa hiyo inabidi uwepo na watu ambao wanakusupport nyuma yako.
Okay.
Ili kutimiza hizo ndoto.
Au unabadili tu njia, unakuwa hata nani, hata msanii. Marioo sikapitia usanii mule mule.
Yule ana kipaji mboi. Kwa hiyo mimi ilikuwa ndoto yangu kwa hiyo, lakini sio kwamba labda mwanamuziki, kila mchizi ndio tunamfuatilia kama hivyo tunamkubali yani.
Okay, sawa. Ngoma ya Marioo yoyote mbona ikubali ni ipi?
Bwana, mimi ngoma Marioo naikubali da kugumu.
Da kugumu.
Yeah.
Ni kugumu kweli? Wewe umezaliwa da hapa hapa au?
Da kugumu. Hapana, mimi sijazaliwa da.
Wapi hiyo?
Mimi kutoka Mtwara.
Oi.
Yeah, so unajua Konde Boy.
Okay.
Yeah.
So Da Kugumu ndo ngoma ambayo Naamini sasa hivi unaipitia kwenye maisha.
Mimi naipitia kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, haina noma mzee wangu. Mimi nataka nipige story na watu wengine pia, au sio? Ambao wanapiga hizi mbanga. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida niambie, nipo vizuri.
Uko vizuri? Hapa tunatengeneza nini? Gari imeshindikana nini na mimi nikusaidie?
Hapa gari inasumbua gearbox.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa kununua gari kazi, lakini pia hata kujua ufundi wenyewe pia kazi.
Ni kazi.
Wewe kwenye issue za gari unajua kila kitu yani.
Sio kila kitu, mimi ni fundi mechanics.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo shida kwenye issue zako tu nikikutafuta najua nasaidiwa kwa haraka zaidi, au sio?
Yaani kila kitu kinafanyika ni.
Eh bana, hivi story ya Marioo unaijua ama unamsikia tu kama anaimba?
Namsikia tu na historia yake, namsikia tu anaimba, sio kwamba namjua sana. Lakini namkubali ngoma zake.
Okay.
Yeah.
Wewe story yake mbona unaifahamu ni ipi? Jamaa before hajawa star.
Nisikia naye alikuwa fundi garage kama sisi.
Amekuinspire kwa aina yoyote ile kwa sababu wewe unajifunza nini kupitia Marioo? Una
Najifunza kutokana naye kwa sababu na mimi nikijituma naweza nikawa kama yeye au nisimfikie kama yeye, kwa sababu hatuwezi kulingana sisi binadamu.
Okay.
Kila mmoja na kitu chake.
Okay. Sawa, kwani wewe kipaji chako ni kipi ambacho sasa hivi najua ulikuwa unakipambania zamani, baada hapo ikikafa ukaamua kukaa kuwa fundi gari?
Yani nategea tuna mazingira unapotokea nini, lazima ukubaliane na hali ambayo umekutana nayo. Hata garage unaweza ukaipenda kwa sababu huwezi kupenda kitu ambacho uwezekano wa kukipata huna.
Okay.
Ndio unapitia ile mtu unakuta unakuwa mwizi, unafanya vitu ambavyo haviwezekani.
Okay. Yeah, okay.
Hata hii kazi ya ufundi yenyewe mimi naipenda.
Ndio kipaji chako.
Ndio kipaji changu.
Okay.
Yaani hichi kinaweza kanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikafika mbali zaidi.
Okay. Sasa nataka nikupe moja ya mchongo ambao ni najua utakupa bonge moja la bonus mzee wangu. Nataka nikukutanishe na Marioo, alafu Marioo umtengenezee hata gari yake kwa chochote kile.
Hamna shida.
Utajisikiaje kwa hiyo?
Nitajisikia nimetoka sehemu moja tumeenda sehemu nyingine kwa sababu ni star.
Okay. Sawa bana, nakubali sana mzee wangu.
Pamoja sana.
Yes bana, washikaji wako busy na kazi zao, nisiwapigishe sana story. Nataka nijue tu wao wamejifunza nini. Wengi wanajifunza kupitia Marioo. Marioo kawa star na wao mafundi garage. Kwa hiyo inakuwa poa zaidi. Wako wengi sana. Washikaji bwana kama wanakimbia hivi. Inakuwaje mwana? Mzuka.
Mzuka mzuka.
Bana, hii guo lako unyama hii. Hivi wewe kupendeza hakuna yani.
Unyama mtupu.
Ndio ushachagua maisha haya.
Nimekupendeza hakuna.
Kwa hii ushawahi kupata mtoto mmoja hata mzuri kweli hivi? Wakikuona sana mimi siwezi kuwa na yeye yuko hivyo.
Inategemea.
Okay. Sasa hivi wewe una mke au?
Sina mke.
Kwa nini unasubiri nini?
Najiandaa, ni maandalizi.
Unajiandaa.
Natakiwa maandalizi ya kutosha.
Okay. Sawa, kazi yako mwanangu najua unatengeneza wale fundi garage hapa nini magari yote wewe ndo kila kitu kile hivyo ndo vitu vyako niseme hivyo. Unamjua Marioo lakini?
Namfahamu vizuri.
Okay. Story yake unaijua lakini before hajawa star mkubwa kama hivyo yani.
Story yake naifahamu.
Alikuwaje Marioo? Kwanza namjua. Hata ngoma yake hata moja unaijua. Mbona kama upendi muziki hivi?
Hamna, naikubali ngoma yake, nazikubali.
Okay. Kama ngoma gani hivi?
Kama daa kugumu, bia tamu.
Wewe mzee wa tungi, wewe tungi vitu vyako wewe.
Hamna.
Inawezekana tungi ndo vitu vyako ambapo unaona Marioo kakuimbia kabisa. Marioo before hajawa star, jamaa alikuwa ni kama wewe hivi, au sio bana? Nataka nijue story ya Marioo ukiisikia kwamba jamaa alikuwa ni fundi garage, baadaye sasa hivi ni bonge la star. Nini ambacho unajifunza kwenye maisha yako? Ama unaishia tu kwamba bana huyu alikuwa fundi garage atajua yeye bana, Mungu kamsaidia kaenda. Wewe una kipi cha kujifunza kwa Marioo?
Nina kikubwa tu kujifunza kwa Marioo. Natamani nifikie ndoto zake.
Okay.
Natamani nifikie ndoto zake, ndio maana labda na mimi najitahidi, labda inawezekana na mimi nikafika kule ndoto zake alizofikia.
Fika kule. Okay, sawa. Wewe una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha kucheza mpira.
Mpira. Kuimba hapana.
Kuimba? Kuimba hapana. Japokuwa napenda hiyo kitu lakini hapana.
Okay. Lakini show ya Marioo juzi kati hapo ulihudhuria ama ulisikia sikia tu au kwenye TV ulitazama?
Nilisikia tu.
Au kufuatilia?
Sikufuatilia kusema kweli.
Okay. Sawa, najua ulikuwa busy sana na mishemishe nyingi mzee wangu, lakini acha nikuache na kazi.
Yeah.
Na najua baada ya hapo utakuwa na kibunda nini, lakini ile ngoma Marioo bia tamu usiendekeze sana ile. Isikilize tu ile nyimbo.
Poa poa bro. Haina noma.
Ukizidisha tungi huwezi kufika kama Marioo mzee wangu.
Sawa sawa mzee.
Okay, sawa. Yes.
Nafikiri nimewamaliza washikaji. Bana, inakuwaje hapo? Nataka niongee na yeye mwanangu. Kwa sababu unapata msosi, sikuombi msosi wako mimi. Niaje? Kama kaa, jina lako nani mwanangu?
Hussein.
Hussein, ndo lunch yenyewe. Ndo lunch ina kama kiasi gani?
Yaani kwa thamani yake hivi 1000 tu hapo.
Bana. Marioo naye kuna kulaga vya bukubuku eh.
Mix ya ukoko sana kabisa, ukoko
Ukoko, kuna ukoko wa 500 nini. Mimi nimepiga hivyo bora, mimi msinione nimeshika mic hapa, nimekula sana hivyo vitu.
Ya.
Marioo vipi, unamtazama vipi? Kwa sababu Marioo naye alikuwa anafanya kazi kama ya kwako. Sasa hivi ni bonge moja la star. Unamtazama vipi kwanza? Ukiambiwa mtu kama Marioo mzungumzie kwa story aliyopitia zamani, sasa hivi ni bonge la star. Wewe unamzungumziaje?
Yaani Marioo kama Marioo ninapomzungumzia mimi.
Yeah.
Da, sasa sijui nitamzungumziaje kwa sababu mtu kashatoboa tayari huyo.
Ndo ashatoboa kama wewe hivyo. Wewe ujifunze chochote hapo?
Mimi najifunza kitu kikubwa sana, mimi natamani nije kutoboa kama Marioo na inawezekana.
Okay. Inawezekana kabisa. Kwa kipaji gani ambacho unacho wewe?
Kiufundi, na kipaji cha ufundi.
Ukiachana hii ya ufundi hapa, najua utakuwa labda wewe ni bonge moja la msanii, tukapata Marioo mwingine kutoka gereji. Au kuimba wewe uwezi? Kuigiza pia?
Labda mpira.
Ah, mpira. Bongo wengi mpira, alafu sasa mpira wetu nao hata ufikagi mbali, tuko hapa hapa tu yani. Umeona bana? Lakini naamini ipo siku utawaza utatoboa, sio? Okay. Eh bana, sawa. Mimi nafurahi kuongea na wewe ushikaji. Eh bana, nimefurahi kupiga story na nyinyi wanangu eh. Najua nimejifunza mengi sana. Nitakuja siku nyingine unifundishe kutengeneza tengeneza vitu kidogo hapa. Sasa nikapata shida barabarani kule. Ila ile issue yako kwamba na connect na Marioo nitakufanyia mchongo, au sio bana? Yes bana, nilikuwa nabonga na wana hapa mtaani na issue ilikuwa ni kwamba Toto Bad Marioo baada ya kufanya kitu kikubwa sana hivi karibuni, nataka nizungumze nao kwa sababu Marioo alikuwa ni fundi garage kama wao tu yani. Alitoka huku huku. Alikuwa anatumia buku tu kushiba mchana, lakini sasa hivi tunazungumza na Toto Bad, the kid you know, ambaye anafanya vizuri sasa hivi Tanzania. Washikaji wanakuambia wanajifunza vingi sana kwa Marioo. Next time nitazungumza pia kuhusiana na star yoyote yule ambaye anafanya vizuri na ashapitia magumu pia, ama kafanya hichi ama ka trend hivi. Hapo kwenye Bonga na Wana unajua utaweza kuelewa vizuri kabisa. Nitapiga nao story washikaji wajua utaweza kuelewa vizuri kabisa. Mimi naitwa JP, nicheki Instagram @mchizikichizi and I hope unajua utaweza kuenjoy vizuri kabisa. Hii ni Dozen Selection. Asante sana kwa Peter Gwai behind the camera.